Vitu kadhaa na ama nataka kujulisha vitu kadhaa. Kitu cha kwanza, ukibomoa madhabahu, haleluya, ukibomoa
Amen. Madhabahu.
madhabahu, heshima ukaa kwa nyumba ya Mungu.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo ukibomoa madhabahu, ikiwa kuna siku yote ushaipanga kubomoa madhabahu, si umebomoa madhabahu nje, usikae nje ya madhabahu ya Mungu.
Mm.
Sawa sawa.
Yes.
Makosa ile utafanya ni kubomoa madhabahu aidha ya wasasi ama madhabahu ya magonjwa ilikuwa imefuatana na wewe, then ukae nje ya nyumba ya Mungu. Hapo utaona shida. Because ukibomoa madhabahu lazima na wewe ukae kwa madhabahu ya Mungu, ili madhabahu ya Mungu sasa ipate kuwekelea utukufu wa Mungu maishani mwako, ili zile madhabahu ulibomoa zisikawahi pata nafasi ya kuja kinyume chako. Hiyo ni point A. Point B ni mtu ambaye amebomoa madhabahu lazima ajifundishe kulete mali zilizo wakfu katika madhabahu ya Mungu. Si unajua hiyo madhabahu unaenda kubomoa ilikuwa inachinjiwa. That's why it was alive. Okay? I speak this with confidence because we know, I know and I believe all of us, we are coming from altars. Altars. Hallelujah.
Yes.
You can get some family, they have altars ya kusoma sana, lakini hakuna kutajirika. Nishaienda kwa familia kama hiyo. Unapata familia nyingine wanasaa sana kama mchwa, lakini hawaolewangi, kunanga ndoa. Lakini kusaa sio shida. Akikosea tu ahudhurie kamchezo karangi dume siku moja, ako baraka. Hao wanazaa lakini hakuna. Unaweza kupata madhabahu za kifamilia ya kwamba mtu wa kwanza alikufa asthmatics, mpaka katoto ka miezi kako asthmatics. I know you know about it.
Yes.
We are Africans and we are coming from altars. So all the time you declare to break altar, you must declare to live in the house of the Lord and to bring all good will. All good will.
Well.
Nataka kusema good will because kuna watu wakienda kutolea Mungu ni laana wanapata. Na tafadhali wangemtolea, sababu wanatolea Mungu kilicho kidhaifu kabisa. Hallelujah.
Mm.
Kama hii kiu hapo wewe inaitishwa ya ujenzi wa madhabahu. Hata wakati ule unaona secret misi toy, si kwamba siko na pesa, lakini iko chini ya 500. Sawa sawa?
Yes.
Kama iko chini ya 500 sitoi.
Mm.
Sawa sawa?
Yes.
Sababu kujenga madhabahu ni kitu muhimu.
Amen.
Nataka kutoa 500, 1000, 5,000, tukienda enda juu.
Yes.
Sababu hii ni meaning ya kujenga madhabahu. Na kama mimi ni mjenzi wa madhabahu, inamaanisha mimi ni mbomoaji wa madhabahu.
Yes.
And let me tell you my friend, hautawahi jenga madhabahu ikiwa hauyuko aware kubomoa madhabahu.
Amen.
Gideoni alipoitwa na Bwana, hakuanza na kujenga madhabahu ya Bwana. Alianza na kubomoa madhabahu ya baba yake. Naye kutoka hapo hapo akaambiwa na Mungu, hapo hapo umebomoa Ashera ya baba yako, hapo hapo jenga madhabahu na utoe ng'ombe wa miaka 7. Hiyo miaka 7 ama miezi 7. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo madhabahu umejenga. So if you are not a race of altar, you are not ready to break altars. And today we have millions of Christians. They are in the church and they are believers, but they are dying in the presence of the Lord because of the altars. Because no one is bothering to understand all men they stood before God in the Bible. Walibomoa madhabahu, wakajenga madhabahu. Baba wetu imani Abrahamu.
Kuonesha uko unijengea madhabahu nami nikupe hiyo nchi. Read the Bible well. Maandiko inasema Abrahamu alipofika Kanaani, akapita mpaka mahali panaitwa Shekemu, akaenda akainua madhabahu ya kwanza. Every corner Abrahamu alienda alijenga madhabahu. Kwa hivyo relationship ya Mungu na Abrahamu ni madhabahu. Sawa sawa. Isaac aliinua madhabahu. Jacob aliinua madhabahu. David aliinua madhabahu. Today we are being raised by the grace of the Lord. Tumeinuliwa ili tuweze kumjengea Mungu madhabahu. Mungu alipotaka kutuokoa alijenga madhabahu. Hello?
Hello.
Mungu alipotaka kutuokoa kutokana na laana ya ulimwengu alijenga madhabahu. Akatoa mwana kondoo wake wa kipekee kama zaka. Ndiposa mimi na wewe tukapatikana. Today you are a believer. You are living in the Lord. But raising altar, no. Think about it. Ndiposa unaona secretary anakaa hapa anasema, "Hey, leteni pesa kujenga madhabahu, leteni." Kunatokea watu wanne. Everybody you see analete hapa wakati wa kujenga madhabahu, sio sadaka. Is ready to destroy altars.
Amen.
Na chareni uache kusinzia. Ukichukuliwa na kamera ukiwa umesinzia. Na unajua hujai ambiwa ukiwa umesinzia unakuwa sura mbaya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So lazima ikiwa wewe ni mjenga wa madhabahu, lazima uanze na kubomoa madhabahu.
Amen.
Now, when we are raising the house of the Lord, we are giving the altar of the ancestors. Yes. You understand now?
Yes.
Na kama wewe ni mbomoa madhabahu, kitu cha kwanza lazima udumu katika madhabahu ya Mungu. Cha pili lazima ulete mali teule mbele za Bwana. Mali yako teule ikuwe presented in the front of the house of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Cha tatu, mji ustarehe. Mji
Ustarehe.
watu ustarehe. Biashara ustarehe.
Ustarehe.
Ndoa ustarehe.
Ustarehe.
Masomo ustarehe.
Ustarehe.
Wokovu ustarehe.
Ustarehe.
Madhabahu zikishavunjwa. Today we are struggling together with the testimony of Christ Jesus because of the altars we know to break. Mungu alivunja madhabahu ya laana, tukaitwa watoto wa Mungu by the altar of the Lord, blood of Jesus. Then you are supposed to work for your own altars. Then after you work for those altars, raise the altar of Jehovah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kupandisha madhabahu ya Mungu. Unaona ukiwa umeshavunja madhabahu. Hello?
Hello.
Ukiwa umeshavunja madhabahu ya where you are coming from. Popote kanisa yote utaenda utoe sadaka. Hiyo inawekwa wakfu ikiwa kupanda madhabahu. So sadaka zako zitaacha kuwa sadaka kutoka hapo. Kila matoleo utatoa kanisani itakuwa ni madhabahu umeinua.
Amen.
Haleluya. Ukitravel Kisumu, unaenda kanisa fulani Sunday, unatoa sadaka, umeinua madhabahu Kisumu. Ukitravel Wajir, unaenda kanisani Sunday, unatoa sadaka, umeinua madhabahu Wajir. So at the end of the day utakuwa umeinua madhabahu karibu Kenya mzima. Hivyo ndivyo siri ya Abrahamu. Na kufanikiwa kwa Abrahamu kulitokana na hiyo. So hakuna kitu ya wangeweza kuzuilia mali ya Abrahamu. Kule kunaitwa Kisii hakungeweza kuzuilia mali ya Abraham. Sababu kila mahali alitembea aliinua madhabahu.
Madhabahu.
So sadaka zetu tunazomtolea Mungu za fedha zitabadilika kuwa sadaka za fedha wakati tutakuwa tumebomoa madhabahu tukiwa tunaelewa kile tunafanya.
Amen.
Na tutakuwa tunaweza kuchanga mchango wa kanisa bila matatizo. I don't know whether you know. Kuna mtu ukimpelekea kadi ya kanisa, kuna mchango wa kanisa, ile wa kununua shamba ya kanisa ama kujenga kanisa, atakupea 50 bob.
Yes.
Na sijui kama unajua the same same man unaweza mpelekea card ya hospital bill akupee 10,000.
Oh yes.
Sijui kama ushashuhudia hiyo mambo.
Ndiyo.
Kuna watu hawana uwezo wa kunyosha mkono kujenga madhabahu. Si kwamba wanachukia Mungu, si kwamba wanavita na kanisa. Madhabahu zile zimemfunga kiasi ambavyo hawezi tumikia Mungu na fedha zake. Today we have men and women, they have money in this great nation, but they can't serve God with that money.
Oh Jesus.
Why? Because of the altars where they are coming from.
Huko.
Hello?
Hello.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na watu kama hao ni tatizo kubwa sana. Sometimes hata ukiwa mchungaji unahitaji uwe na roho mkubwa sana. Nishaikutana na watu kama kuna mzee alikuja hapa ibada ikiendelea, let me give you a testimony. Akaingia akasimama pale kando. Alikuwa mrefu. Nikamwambia unakuja, alikuja kama tunamaliza karibu tuseme ni the green, nikamkaribisha. Akaniambia pastor, hii mguu yangu nimeenda hospitali, nimesumbuka, hakuna kitu inaonekana. Hakuna kitu inaonekana. Shida ulisiku silali ni kuuma, inauma. Sawa sawa. Nikamwambia unaamini Yesu? Akaniambia pastor, wacha kuamini. Hata nikipona, haki nitaleta sadaka hapa ya shukrani. Ni wangapi walikuwa they can remember that day? Tukaombea huyo mzee. Alipona instant. Akaenda hivi kwa mlango akarudi akaniambia, Guy, pastor nimepona. Nimepona. Akaniambia pastor, leo hata sadaka ya shilingi 10 sina. Lakini I will prepare, I will come back on Sunday. Sasa nafikiri mwaka umeisha tangu tulipomwombea.
Yes. Mm.
That man is innocent. Hana shida na kanisa, hajanichukia mimi mtumishi wa Mungu. The problem is where that man is coming from. There is active altars.
Altars.
Those altars cannot allow that man to offer anything in the heart of the Lord.
In the house of God.
Kushindwa kutoa kanisani sio tatizo lako, ni tatizo la madhabahu ya kwenu. Kuna jamii hazitoleangi Mungu, kuna jamii hazitoangi sadaka, na wakitoa ni 50 na wanatoa wakinungunika.
Jesus.
Hello?
Hello.
I know you are aware kwamba unaweza kusanya family gathering yenu, uambie tuchangie mtu fulani anataka kuoa, wachange mpaka upate surprise. Lakini hebu jaribu siku moja kwa family gathering yenu uambie tuna mjengo wa kanisa. Sawa, si unajua secretary anatangaza hapa Sunday. Hebu tuchange kila mtu 2,000 mbili nipeleke kanisani, Mungu atubariki.
Mm.
Utashangaa. Siku hiyo ndio utajua rangi kamili ya kwenu. Ikiwa watapinga, usiwakemee na usiwaonee shida, jua tatizo ni madhabahu iliyo boma hiyo.
Hi.
Hello? The altar belongs to your family. Lakini kuna jamii inarudiana pamoja. Before they get any celebration, they give for the altar of the Lord. Because they are free.
Mm.
Hello?
Hello.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kuna jamii madhabahu za kwao zinatolea hospitali, zinatolea matanga, zinatolea dawari.
Mm.
Thubutu watajie kanisa, utaogopa. Kuna mtu mwingine kanisani ako innocent.
Mm.
Anapenda kutolea Mungu, hata anasikianga secretary akitangaza anasikia gai nikumbuke. Siku ile tu alisema anataka kutolea Mungu, ndio pesa walipoteana. Hello?
Hello.
Maybe uko kwa hiyo category.
Oh yes.
Siku ile ulifikiria unataka kutolea Mungu, ndio pesa ilianza kukupotea. Is there anyone? You are not the problem. The problem is where you are coming from. Your money, they are not selected to serve God. But today, in the name of the Lord Jesus, I decree and I decree in the name of the Lord Jesus, our money, our wealth is going to serve Jehovah.
Oh yes. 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 Amen.
Mali zetu, pesa zetu zinaenda kutumikia Mungu.
Amen.
Sijui kama ushajipata katika hii situation. Ukitoa kanisani unasikia moyo umeenda chini. Haleluya.
Mm.
Lakini ukienda happy birthday ya mtoto wa jirani na hakuna mtu anaitisha pesa hapo.
Unasema nataka kubariki huyu mtoto, unapata umembariki na ngiri 5. Hello? Because the altar of your family, they have no any problem ukitoa pesa kwa mapadri. Shida yao ni ukitoa kanisani. Kuna kitu nasema? Hello? Are you there? Kuna kitu nasema?
Yes. Yes.
Si kama ushaisikia mtu akisema siwezi enda kanisani na zaidi ya shilingi 50 kulisha mapasta.
Mm. Ndio.
Shida sio huyo mtu, msamehe. Sio yeye peke yake, babu yake alikuwa hivyo hivyo, mama yake alikuwa hivyo hivyo, shosho yake alikuwa hivyo hivyo, na hata baba yake na ango zake na anti zao wanaongeanga hivyo. Madhabahu za kwao, they don't offer money in the church, but they can give money in the bar, they can give money in the matanga, they can give money kwa ukahaba.
Radical.
Nikutana na mwanaume mmoja ambaye anatambuliwa kulipa ukahaba, hata akienda street wanamkimbilianga. Because yeye kulipa hana shida.
Jesus.
Alikuwa rafiki yangu, alikuwa anafanya kazi airport na alikuwa mtu mkubwa na tulikuwa marafiki sana, sababu alikuwa customer wangu that time nilikuwa nauza manguo. Hallelujah.
Amen.
Hata angeenda kwa baa within 3 hours wanawake walikuwa 3 4 na wapigani, sababu kila mmoja atapata haki yake. Ukiona wewe uko na wanawake wawili na wanapigana, huna kitu, uko na njaa. Wachia wenye mali. Hallelujah. Na sijasema iendelee.
Amen. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo angekuwa na wanawake wanne na wote wanapendana, kila mmoja anapewa kile anakunywanga na kile anakulanga, na wote wataenda nyumbani with payment. Wako na salary.
Mm.
Because money has money. Solomon. Hallelujah.
Amen.
Nilikosea nikampea kadi ya kanisa wakati nilikuwa na hudumu kule Kahawa West Mother Church. Hallelujah.
Amen.
Let me tell you, hiyo ndio ilikuwa mwisho wangu na yeye, mpaka simu yangu ikakuwa deleted kwa simu yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
He was a good man for sure. Unajua ustahili uwekelee mtu sababu amekosa kutolea kanisa ati uanze kumhukumu. Huyu jamaa alikuwa jamaa poa, alikuwa jamaa smart, tena jamaa communication nini, jamaa amesoma, jamaa ako sawa, amebarikiwa.
Mm.
Lakini uadui wake tu ni mambo na kanisa. Mambo na kanisa. Hallelujah.
Amen.
Mambo na kanisa. Today tuna familia ambazo hata ukienda kuwaombea, neema kupenya kwao ya uponyaji ni shida, sababu hawajawahi mjengea Mungu madhabahu even a single day. Kuna mtu amefanya kazi mpaka akaretire, hajawahi changia ujenzi wa kanisa siku hata moja. Na hata hapa kuna mtu hajawahi changia ujenzi wa kanisa. Usiaibike, nifanyie tu hivyo, sio wewe, ni madhabahu ya kwenu ndio niweze kujua deliverance yako vile itakuja. Hutawahi changia mambo inahusu kanisa. Nionyeshe na mkono. Wacha kuaibika. Ashame the devil. Wako hapa. Hawajaichanga. Ikifika ni mchango wa kanisa, they are not there. They are innocent. They are innocent. Don't judge those men and ladies. They are innocent. The problem is altars where they are coming from. Kuna mtu anasema nimefahamu kitu.
Yes.
Hello?
Hello.
Unajua mmenyamaza kama mmenikasirikia kwa kugusa madhabahu za mashosho yenu na maguka yenu. Sijagusa bado, nakuja.
Tufanye nini sasa?
Haleluya.
Mm.
Nakuja. Lazima uanze kuabudu Mungu ukiwa na ufahamu wa kwamba kitu cha kwanza unahitaji, huwezi abudu Mungu bila madhabahu. Mungu hakukuita bila madhabahu. Mungu alituita through madhabahu ya mwanawe Yesu Kristo. Ndiye mwana kondoo wa Mungu. Na wewe utawahi mwabudu Mungu na ustarehe katika kumwabudu Mungu bila madhabahu. Praise and worship, utatulia kwa praise and worship. Uabudu Mungu na uweze kuwa star kwa praise and worship bila madhabahu. Pastor, hutawahi hubiri na injili yako ianze kukomboa Altar for the Lord. Na watu wengi washaitwa kwa harambee za kujenga kanisa, ikiwa ni mpango wa Mungu ili Mungu awafungue siku hiyo, wanapuuza. Haleluya.
Amen.
Kumbe Mungu alitaka kufungua ukurasa wa maisha yako kupitia kumjengea madhabahu.
Amen.
Hiyo sio ujumbe wangu leo, lakini nitakuja kuufunza. Lakini nataka tusome tu juu ya mtu mmoja alikuwa mfalme, alifanikiwa sana, alifanikiwa na alikuwa young. Fungua pamoja na mimi Mambo ya Nyakati wa Pili, Biblia ya Kiswahili, Second Chronicles chapter 15, Kisungu. Maundu ma matukũ ma tene wa kerĩ. Hallelujah. Chapter 15. Nataka tu tusome kidogo sababu leo nafunza tu kidogo. But hii program hii ama hii mafunzo ya madhabahu nitai prepare vizuri. Sababu unaona watu wakirudi nyuma wana backslide, unafikiria hawapendi Mungu. Kuna mtu hata ame backslide ni mlevi, akilewa analia kama mtoto. Sababu si mapenzi yake kulewa, amejipata, lakini ukimwona unasema hiki kilirudi nyuma, chana nacho kifyekwe. Ama ukiwa mchungaji ukose hekima unasema acha kifyekwe na shetani ndio kio. Si kupenda kwako. Huyo mtu anapenda Mungu, lakini madhabahu ya kwao inasema hivyo. Inasema walewe. Umefungua pamoja na mimi?
Yes.
King James, Second Chronicles chapter 15. King James, NIV read for us. Utusomee mstari wa 17, 18 na 19. Itakuonyesha tu watu wawili walifanikiwa na kwa nini walifanikiwa.
NIV version from the book of Second Chronicles, chapter 15 and verse
Tusomee kuanzia 6, 16, 16 ndio
16 to
tumupresent.
19. King Asa also deposed his grandmother Maacah from her position.
His grandmother Maacah from why?
Her position as queen mother, because she had made a repulsive image for the worship,
Because she has made
Aripasive.
image
repulsive image for the worship of Asherah.
for the worship of Asherah. Anavunja madhabahu ya shosho yake sababu amepata nguvu, amekuwa king na anataka kuanza kutawala mbele ya Mungu. Akaona shosho ni kikwazo, akabomoa na akamuondolea umalikia. Shosho yake hakuenjoy umalikia tena.
Asa cut it down, broke it up, and burned it in the Kidron Valley.
Yes.
17. Although he did not remove the high place from Israel, Asa's heart was fully committed to the Lord all his life.
Yes. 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 18.
18. He brought into the temple of God the silver and gold,
He brought into the temple of God.
and the articles that he and his father had dedicated.
Hallelujah. 19.
19. There was no more war until
There was no more war until.
the 35th year of Asa's reign.
Hey. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Biblia ya Kiswahili inasema hivi. Inasema hivi Kiswahili. Mfalme Asa akamwondolea Maaka mama yake wadhifa wake kama mama malkia, kwa sababu alikuwa ametengeneza nguzo ya Ashera ya kuchukiza. Asa akaikata hiyo nguzo, akaipunjapunja na kuiteketeza kwa moto katika bonde la Kidroni. 17. Ijapokuwa hakuondoa mahali pa juu pa Kuabudia miungu katika Israeli, moyo wa Asa ulikuwa umejiweka kwa Bwana maisha yake yote. 18. Akalete ndani ya hekalu la Mungu fedha na dhahabu na vile vyombo ambavyo yeye na baba yake walikuwa wameviweka wakfu. 19. Hapakuwepo vita tena mpaka mwaka wa 35 wa utawala wa Asa. Hey! Hallelujah.
Amen.
2017 mulichanga sababu ya kansa.
Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
2019 mukachanga sababu ya diabetes. 2020 mukachanga sababu kuna mtu alikuwa jela. 2021 mukachanga sababu kuna mtoto alikuwa amekwama hospitali. 2022 mnachanga kuzikana. Calamity after calamity. There is no peace in your family, in your territories, in your home. There is no peace.
Yes.
All the time when you work hard, your money, they are weighted to hospital bills, prisons, cases, calamity after calamity. Say no in the name of Jesus.
No. In the name of Jesus.
You know what? Jesus died in the cross that we may be free. Hallelujah.
Amen.
And John chapter 8 verse 32 says, thou will know the truth and the truth shall set them free.
Yes.
Today, I want to have your eye and your ear that you may understand
Oh, yes. Yes.
the truth, and you will be set free, and your life will work out of calamity after calamity.
Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
Pigia Yesu mvua baraka zetu.
Yes.
Hallelujah. Wastahili heshima na utukufu.
Ndio Bwana.
Wewe utendaye mambo ambayo wanadamu hawawezi.
Ndio Yesu.
Na kushukuru kwa ajili ya mvua hii. Ni baraka Baba.
Asante Bwana. Yes, Lord.
Angalia familia yenu, mnatumianga mali yenu namna gani? Mtu analitaya kitu kizuri anaweza onyeshana kwa hiyo boma, ni anaweza onyeshana ni hospital bill alilipia. Wakati watu wengine mlikuwa mkifanya kazi nao, wanaonyeshana magorofa, wanaonyeshana mashamba, wanaendesha magari ya kuritaya, lakini watu wa kwenu wanaritaya wakitembea miguu kama kuku.
Oh, Jesus, have mercy.
Because of altars. Altars. No marriage because of altars.
Oh, yes.
No proper prosperity because of altars.
Yes.
No education because of altars. Hello? No visa.
Hello.
Although you are qualified to go US, no visa because of the altars. Until when? Ask your neighbor, until when? Uliza jirani yako, mpaka lini?
Mpaka lini?
Hey! Mpaka lini?
Mpaka lini?
Limitations zilizowekewa shosho yako na guka yako zimewekewa mama yako na baba yako, na sasa zimeanza kukuoperate. Hello?
Hello.
Zimeanza.
Kunioperate.
Let me tell you the truth.
Oh, yes.
It is about altars.
Jesus, have mercy.
Ukikufa sababu uliokoka utaenda mbinguni, lakini usipojua ukweli hapa duniani utahangaika, utateseka, utaritaya uende nyumbani bila chochote kama babu yako na baba yako. Sema nimekataa kwa jina la Yesu.
Nimekataa kwa jina la Yesu.
Sema ile madhabahu iliyopariti wazazi wangu haitanioperate mimi.
Madhabahu iliyooperate haitanioperate.
Sema kinachokula watu kwetu
Kinachokula watu
Mpaka unataka kumwepa.
Yes.
Hello? You have a friend.
Yes.
Kwao ni calamity after
Calamity.
mpaka unaogopa kuendelea kuwa rafiki yake. Because your money, they are going there. Sio kuwa na rafiki mchungaji. Your money iende ikajenge madhabahu, maisha yako ibadilike, maisha ya mama yako, ya nyumba ya mama yako ibadilike, ndugu zako wafunguliwe, dada zako wafunguliwe.
Amen. Oh, yes.
Kujenga madhabahu sio kujenga chumba cha kuishi.
Yes.
Kujenga madhabahu kuna komboa, kuna fungua, kuna uisha, kuna kemea mapepo bila deliverance ya mtumishi wa Mungu.
Amen. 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 Mm. Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema hivi, akaondoa wadhifa. Huyu Asa ametiwa mafuta, akapata shosho yake ambaye amejenga madhabahu ya kishetani na ameweka mnyama, mfano wa mnyama pale unaabudiwa. Yeye bado ako na crown ya queen shosho. Halo.
Hello.
Mfalme Asa aliposhika upanga wa rais, kitu cha kwanza alishughulikia hiyo Asera ya shosho. Karudi akaambia maaskari, shosho ondolewe hilo crown, is no more queen. Na hiyo madhabahu ikateketezwa. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema hata kama hakushughulikia the entire nation, hakuvunja madhabahu zile za Ashera zilikuwa in the entire nation, nchi ilistarehe sababu ya uaminifu wake mbele za Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko hata na wahubiri, akafungua kanisa la kwanza likafungwa, akafungua la pili likafungwa, akafungua la tatu likafungwa. There's no breakthrough. Na ni Mungu amemuita. Nyinyi mkimwona mnasema hajaitwa, ameitwa. The problem is altars. Altars. And that's why wahubiri wengi wana resign kuwa na madhabahu, wanaenda kuajiriwa kwa zile madhabahu zinaajiri wahubiri. Sababu yeye anajua ni mtumishi na amejaribu kufungua madhabahu imelemewa. Kuna mfanyabiashara amejaribu kuwa na biashara yake imefungana. Akafungua ya kwanza Githurai ikaisha, akafungua ya pili Kawangware ikaisha, akafungua ya tatu Kayole ikaisha. And you are still proceeding to open business without asking yourself, what is killing my business? Hello?
Hello.
Altars.
Oh, Jesus.
Hallelujah.
Amen.
17 inasema hivi, baada ya Asa kubomoa madhabahu ya shosho na kuiteketeza. 17 inasema hivi, ijapokuwa hakuondoa mahali pa juu, yaani madhabahu zilizokuwa katika nchi ya Israeli. Lakini yeye alijiweka wakfu mbele za Mungu maisha yake yote. Kwa hivyo kujiweka wakfu kwako kunaweza sababisha boma yenu ikuwe na amani.
Amen.
Hello?
Hello.
You can't serve the living God. Then your mother remain in calamity. Your sister remain in calamity. Asa alipobomoa madhabahu ya shosho, utakapobomoa madhabahu, the higher altar ya kishetani, the entire family they are well.
Amen.
They are well. Wako salama. Wako sawa kabisa. Don't ignore this gospel. Let me tell you. Hata wasikilizaji wetu wanaotuwatch in the YouTube, don't ignore this word. They are coming from God. Hallelujah.
Amen.
This is not the message that you can ignore. This is about your life, your family, your people. Hallelujah.
Amen.
Calamity after calamity. Your money, you retire without anything, not because you didn't find money. No, but because your money was being wasted somewhere.
Oh, Jesus.
Change your position today.
In Jesus'
Wherever you are, you will listen to me.
name.
Change your position.
In Jesus' name.
Go in the house of the Lord and begin to build the altar of Jehovah.
Oh, yes. Yes, Lord.
Learn how to kill the altar belongs to your shows and your grandfather.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Your life, your siblings' life will be well.
Amen.
Hello.
Hello.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilienda boma moja pale Homa Bay. Nilikuwa rafiki yangu askari hapa KU hapa Kahawa akafa. Tukapata kaburi 9 zimepanga laini. Maajabu niliambiwa wote wamekufa HIV, the entire family. Na mama yao yuko hai. HIV, the all member of family. Laini HIV. That is not HIV, it's altar.
Yes.
Altar. Ikiwa kwenu kuna madhabahu ya ukahaba, mtakufa na HIV na laini. Ikiwa kwenu kuna madhabahu ya ulevi, mtakunywa mrokotano barabarani. Watu wanasema huyu naye aliyafugia pombe anapenda, kwa si kupenda amependa. It is being controlled by their family altar.
My altar.
Madhabahu kama ni ya ulevi, ni watoto wenu wote mnaangamia na ulevi. Madhabahu kama ni ya ukahaba, nyinyi wote mnaangamia kwa ukahaba. Madhabahu kama ni ya umaskini, hata uende Amerika utarudi Kenya ukiwa maskini. Kuna mama rafiki yangu amekaa US 16 years. Karudi hapa Kenya akiwa hasla hasla. 16 years US. Hello? Hebu ulize huyu anataka kukimbia US. Muulize umefunguliwa. Hello?
Hello.
Tuna watu wanataka kwenda US kama mimi?
Yes.
Hebu niwaone. Hebu ulize umefunguliwa.
Umefunguliwa.
Haleluya.
Hajajibu.
Unajua kuna kitu huwa anajipea challenge naye. Huwa anaambia Mungu, ikiwa leo siwezi fanikiwa hapa duniani, utaniconfuse aje ati kwamba nitafika mbinguni? Naanza kunawiri hapa. Na ile kunawiri na nawiri hapa ita reflect kwamba naenda mahali. Haleluya.
Amen.
Hapa Kenya umefungua biashara mpaka ya kuuza sigara kwa stage imeisha. Then you rush to America. America utaenda. Before nikuwekelee mikono, understand the problem of your family. Can we break those altars before I lay my hands for you to go America?
Jesus.
Because I can lay my hands for you to go America. Then you go America, you stay there 30 years, then you come back.
Thank you.
Ukiwa umeisha kuliko.
Before.
Hii kitu naongea ni kweli. Kuna mzee wa Kitui alikaa Amerika miaka ngapi? 30 years. Amekuja kuzikwa pale Kitui, pahali alizaliwa. Ana nyumba, mlimweka kwa hema. Ana bibi, ana nyumba, ana watoto, ana mbuzi, ana kuku, na ni mtu alikuwa graduate. Graduate. 30 years America, akashuka hapa, akaenda akazikwa kwa baba yake Kitui.
Ah.
Mtu amesoma kwa graduate. Sababu Amerika alienda, lakini hakushughulika na kile kinakulanga watu wa kwao. Hey! Ambia jirani, neighbor, shughulikia kile kinakulanga watu wa kwenu.
Neighbor, shughulikia.
Muulize kile kinawapepeta unakijua.
Unakijua.
Halo?
Amen.
Ukiignore hiyo, huenda utaenda. Hawakuzuii kuja Nairobi, ulikuja Nairobi. Umekaa miaka ngapi? Listen to me. This is my personal testimony.
Testimony.
Niliingia Nairobi 1990. 19?
90.
Amini usiamini. Hapa Githurai hii Githurai, hakuna ploti ilikuwa imefikisha 20,000. Ploti zilikuwa 5,000, 4,000, 2,000. 1990 this. Nikaitwa na staff colleague mwenye tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Twende tukakate ploti za Kayole zikiuzwa na Nairobi City Council. Sawa sawa. Zilikuwa unalipa 1,000, alafu naendelea kulipa, the payment ilikuwa 8,000. Sawa sawa. Nilikuwa na mshahara wa 3,000 na my budget full month ilikuwa 1,000.
Tatu.
So I could save and buy plot. Hallelujah. Lakini madhabahu ya kwetu ilikuwa inaongea hivyo.
Amen.
Haikuwa hata baba yangu hakuwa na ploti Nairobi. Alikuwa anakaa nyumba za kanjo. Haleluya.
Amen.
Tukaenda na Wangui, akakata ploti, nikasema next month utanitambua.
Ita.
Next month until today.
Oh.
Sina ploti Kayole. Dandora area 4 ikawa, nikaenda nikapewa kijana alikuwa anaitwa Mwiruri. Nikapata ni mia ngapi?
Tano.
Mia ngapi?
Na tano.
Mia?
Tano.
Dandora ilijengwa ikaisha. Don't ignore. Dandora ilijengwa ikaisha.
Maisha.
Haleluya.
Amen.
Dandora ilijengwa ikaisha. Sababu sitajengea Mungu madhabahu na sitabomoa madhabahu za kwetu zinazonena umaskini. Kwetu kuajiriwa sio shida, watu wanaajiriwa. Kuajiriwa sio shida, lakini kuinvest, hey! Kuinvest dhubutu. Today I'm dealing with those altars.
Amen.
Juicy, juicy. Nikathubutu kuanza kujenga around hapo 06. Pastor ni mshuhuda. Nilijenga nyumba ikaisha hii mawe, kasi ya mawe na dirisha na milango nikaweka, roofing ikakosa na ikakosa. Hiyo nyumba ikakaa miaka 12, nirudi kuibomoa. Hello?
Hello.
Baba yangu alimwaga mawe ya kujenga 1970s. Hiyo mawe ilikuja kujengwa nayo ni ndugu yangu ndiye alijengea mawe. Mama yangu 1980s akamwaga mawe akiwa amejijaza, siwezi kutumia hii ya mzee. Hiyo mawe iliozea hapo. Hallelujah.
Amen.
No spirit of investment.
Uh-huh.
Let me tell you, wakati nilianza kumtumikia Mungu, nilianza kutumikia Mungu bado hizo madhabahu zilikuwa zinanikula. Naombea watu wanaona mambo makubwa sana. Tukiwa kanisa letu la kwanza, ndio unajua na teacher. Hallelujah.
Mm.
Lakini wakifanikiwa wanaenda wote, tunabaki hivyo. Without understanding, altars they are eating me. Until wakati tulijengea Mungu madhabahu hii, tulipoweka msingi, kutoka hapo pesa ikaanza kukuja na mambo yangu ikaanza kuchange.
Amen.
Vile nimemaliza nyumba ya Mungu, Mungu ametenda miujiza. 2020 nikajenga nyumba ya 3 million. Pigia Yesu makofi.
Mm. Amen.
Yenye siwezi kuamini ilikuja namna gani, lakini ilijengwa na ikaisha.
Mm.
Today I have testimony.
Amen.
2020 November nikanunua gari. Hallelujah. Now you can see the power I have because of altar of the Lord.
Amen. Altar.
Millions of people, they are suffering outside there without understanding what is problem. It is altars where you are coming from.
Mm.
Sababu ya mimi kujengea Mungu, ndugu yangu amejenga, ameanza kujenga na itaisha kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Lakini nataka ujue, tukiwa kanisa letu la kwanza, nikaenda nyumbani, mimi na dada yangu ameokoka, nikawaita, nikaongea na mama, nikamwambia kutoka leo nataka tuwe na Mungu mmoja, Yesu Kristo wa Nazareti. Tukaongea, tukaongea, alafu tukaomba. Sasa hivi Mungu amewanyamazisha. Tulipoomba nikawaambia chukueni maji, wakanawa hiyo maji kwa beshen. Waliponawa nikawaambia nimwagieni hiyo maji ninawe na mimi. Vile nilikuwa nikinawa hivi, dada yangu leo ulimuona hapa Mombasa, akapigwa radi, akajazwa na roho mpaka hiyo maji ikamwagika na beshen. Na mimi nilikuwa nafanya tu kwa hisia za dhamiri yangu vile inaelekezwa na Holy Spirit, bila kuelewa kwamba Mungu ameanza kudeal na madhabahu ya kwetu.
Hallelujah.
Amen.
Kutoka hapo mambo ikaanza kuchange.
Amen.
Maandiko inasema this man akafanikiwa na taifa la Israeli likawa na amani miaka yote ya utawala wa Asa. Sema kupitia mimi, nyumba ya mama yangu itakuwa na amani, watapona, wataishi, watafanikiwa, watainuliwa kupitia mimi niliye mteule wa Mungu, sababu nitabomoa hizo madhabahu na hizo asera nitateketeza, na Jehova atapata nafasi kwa jina la Yesu.
Kupitia mimi nyumba ya mama itakuwa na amani, watapona, wataishi, watafanikiwa, watainuliwa kupitia mimi niliye mteule wa Mungu, sababu nitabomoa na hizo hasira na Jehova atapata kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
The great men we have in this nation ni wale walianza na kujengea Mungu madhabahu. Hallelujah.
Amen.
Akaleta this, listen this very clear. 18. Akaleta ndani ya hekalu la Mungu fedha na dhahabu na vile vyombo ambavyo yeye na baba yake waliviweka wakfu walivyoviweka wakfu. Haleluya. Kwa nini Asa anapata uweza wa kuleta mali yake madhabahuni? Sababu madhabahu iliyokuwa ya Ashera imeangamia. Now you can see, chairman, unaambia watu this time tunataka kulipa hii shamba ya kanisa, imebaki 1.8, kila mshirika ni 10,000 na una print card. Kutoka hapo unakosa washirika 100, unabaki mkiwa 30. Unajua tulipoanza kujenga madhabahu, tukianza kujenga tulikuwa 130. Tukihamia hapa, amini usiamini, tulikuwa watu 40. Tulikuwa watu 40. Na imekuwa tabia wakati wote tukianzisha project ya kanisa tunakosa washirika, wanaanza kuhama. Wanaanza kuhama. Si kwamba wanachukia Mungu, si kwamba wataki wokovu, no. They have no problem with salvation. They have no problem with the church. They have no problem with the Apostle Peter. Their problem, it is to bring money in the house of the Lord. Sababu shetani anajua wakiweka pesa kwa madhabahu, kuanzia hapo calamity ambazo zimekuwa kwa familia zao zimefika mwisho, kansa imefika mwisho, diabetes imefika mwisho. Bring money in the house of the Lord.
Oh yeah.
Make the house of the Lord. Jengea Mungu madhabahu, jengea Jehova madhabahu.
Amen. Yes.
Pesa yako iweke wakfu kwa Mungu, mali yako iweke wakfu kwa Mungu, usababishe milango kufunguka, usababishe maisha ya amani, usababishe miujiza.
Ndio. So, eh,
Ingekuwa mimi wewe, ningekuwa hapa.
oh Jesus of mercy.
People, they are still sitting when they understand well wako jela. Naongea na mtu ako jela na ako hapa na anasikia. This is an opportunity for you. King Asa. Naonanga watu wakiamua kwenda kutap anointing. This is the true anointing you can tap. Useme kutoka leo nimedeclare, nimebadilisha kwamba madhabahu zote zinazokula nyumba yetu, zinazokula maisha yangu, hii ndio mwanzo wa kubomoka, zinaanza kumwagika kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. This is opportunity for you. Mfalme Asa akalete fedha yake na dhahabu kwa nyumba ya Mungu. Pastor Andrew aliniambia shaienda kwa baa akiwa na 300,000. Is it true? 300,000? Anakunywa kunywa pombe hapa, anasikia pombe ya Nairobi ni kama mlevi. Anaitisha ndege ya Wilson. Ukaenda wapi? Malindi. Ukakula kula Malindi. Malindi, especially Malindi ilikuwa club gani? Hoteli gani? Unaweza kumbuka? Pale Watamu. Very expensive hotel. Eh? Kuna wakati uliniambia ulikunywa kunywa hapo ukasikia hapana, ukashuka Nanyuki.
Kachukua kadege huko mpaka Kisumu. Jesus Christ. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Do you know and do you understand, Pastor Andrew, it's not easier for you to bring 300,000 to the altar? Do you know? Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Kuna wanaume hapo washaikunywa pesa, ukasikalia chini, ukasiimba. Leta nione. Kwani umeokoka tena? Tunajua umeokoka. Hatusemi saa hii, wakati huo. Kuna mwanaume ashaikalia pesa chini, akaimegamega, akasikia yes, nimeimegamega. Wachana na Andrew. Eh? Andrew alikunywa akakunywa nyumba tu ameijenga. Hapa Rongai. Shamba ya eka 3 amenunua na amejenga boma. Oraba. Akaanza kuisherekea ikiwa hapa. Mama ako kwa nyumba na ajui nyumba imeanza kukatakata. Mama alistuka akiambiwa toa vitu na ukicheza sinaenda. Can you imagine? Mnasemanga mkono wa serikali ni mrefu. Na kala kuambia mkono wa Yesu ni mrefu kama Andrew wako hapa. Mkono wa Yesu ni mrefu. Agree with me. Mkono wa Yesu ni mrefu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Eh? Nimeona wanaume wameogopa kusema walikanyaga pesa. Lakini wengine sio kuogopa, hata za kukunywa hawajaipata. Ai, ni mara ngapi? Si tuliwekelea mtuko mikono hapa na wewe? Eh? Baada ya Mungu kumbariki, tulikutana na yeye pale base. Tukamwambia wewe. Akajaribu kustraighten sababu ameona ni pastor. Hallelujah. Wakati ule alikuwa mzuri sana sababu hata pesa ya kununua kiruru hakukuwa.
Yes.
Now money is there. Can take beer. That man is not evil. He's so innocent. The problem, it is the altars. Where are you coming? Ask your neighbor, where are you coming from?
Where are you coming from?
You say, my neighbor, umetoka wapi?
My name. Umetoka Madhabahu Uko gani?
Madhabahu zipi? Uko gani? Mnafanyanga nini kwenu?
Unafanya nini kwenu?
Unajua kuna wakati unapata dada hapa, wadada Thursday wakati wa kazi ya training, dada anakuja ananiambia, mimi bwana yangu akiachana na mwanamke huu anachukua huu, anachukua huu, si nimechoka pastor. Namwambia tuliza, unajua Yesu anaweza. Sasa unaniambia kwanza niendelee kukaa hapo, endelea kukaa hapo. Bwana yako ni mzuri, tatizo.
Madhabahu ni nyumbani.
Bwana yako ako sawa. Si alikupenda? Akakutoa kwa barabara.
Yes.
Akakuambia you are one in the million.
Million.
Bwana yako ako sawa. Ni wangapi watasema bwana yangu ako sawa?
Jesus. Mimi.
Wanaume, Yesu ainuliwe. Nionyeshe na kidole, bwana yangu ako sawa.
Bwanangu ako sawa.
Kai. Kai, mwathani kakila unjiria.
Ui!
Mwathani. Altar where is coming from is the problem.
The problem.
Kuna mwingine yule akiniambia, bibi yangu pastor, hata nimpe nini? Ni kisirani. Bibi yangu ni kisirani, hata nimpe nini? Bibi yako ako sawa. Ni wasema wangapi wataniambia bibi yangu ako kidore, shida ni madhabahu ya kwao. Nionyeshe hivi, bibi yangu ako sawa. Wazee, mbona muinue mkono kama mimi? Bibi yangu ako sawa, shida ni madhabahu ya kwao.
Madhabahu.
Yes, we can agree that. They are good. You know, this woman ulimchukua kwa wengi. Is one in the million. The problem is out as where it's coming from. And nobody could told you that you are married somebody from outers. Wewe ulikuwa unapendeza pia ukasmile na hiyo kasharuni ungekuwa. Unajua mimi nisumbua bibi yangu wakati nilikuwa namkatia mpaka siku moja akanisomea vibaya kama mtoto. Sijui kama ashaiomba msamaha. Nilikuwa lonely. Kare. Sio unajua wanaume wanakuwa lonely. So mimi saa zingine nikikosa usingizi saa 6 nachukua simu. Nilikuwa nimebarikiwa, nilikuwa na 3310. Kili kili. Naamka naona, uko hapo uko aje? Nikiongea naye nasikia yes.
I have somebody here. Na ni pillow. Pigia Yesu makofi. Hey! Siku moja nilimpigia. Siku moja akapokea simu. Niambia, never ever ever call me at night. Nimekukanya usikawahi nipigia simu usiku. Na kutoka leo umaki hizo neno na akakata. Nakwambia kutoka hapo sikulala. Usingizi itoke wapi? Hata kama ni wewe matunda, usingizi utatoka wapi? Tuongee ukweli. Chama ni tuongee ukweli. Huyu. So nikajua kimeuma. Na ukisikia nimeambiwa hivyo, kuna mwingine. Si unajua obvious. Sio ni mwanaume. Si umetupwa hivyo. Kwa nini? Kuna mwingine. Siku moja akakuja haya. Akanipigia simu, Kai, next chance, opportunity. Siku hiyo nikaipokea nikiwa nime, hello my dear. Akaniambia hello my dear. Nikasema, oh, kuna nafasi ya pili. Unajua nilisikia umekasirika. Akaniambia hapana, sikuwa na shida na wewe. Ni vile ukinipigia simu sipatangi usingizi tena mpaka asubuhi. Na unajua mimi nikiongea na yeye, Otesha, mimi nikiongea na yeye, nilikuwa nalala kama katoto. Kumbe na yeye nikiongea na yeye halalaki. Unajua kwa nini? Mimi yeye ndiye alikuwa nyota yangu, lakini mimi sikuwa. Nikaumuka. Haleluya. Mimi nikiongea na yeye nilikuwa nalala fofofo. Kumbe yeye huwa anakosa usingizi. So alikuwa nimemkosesha usingizi hiyo mwezi, amechoka. So akaamua kunisomea. Na mimi nikafikiria ni mwingine, kumbe ni shida ni kukosa usingizi. Sasa wakati aliniambia hivyo, kaona kama wewe unakosa usingizi, problem hapa ni nifanye mchezo kama mimi, ukuje karibu na mimi ndio tuache kusumbuana. Haleluya. Hata hapa tunaongea na watu wanasumbuana saa hii. Kuna mtu simu za usiku zinatembea. Hello? Are you there? Simu za usiku zinatembea. Sijali. Mungu atafikisha mwisho. Haleluya. Mungu atakujibu.
Amen.
Wacha nikuambie, I've come to understand. Even member of the church, hao unaona wanarudi nyuma na wafanya madharau, shida sio wao. Wacha kuwabeba. Shida ni madhabahu za kwao. Hivyo ndivyo sinaongea. Madhabahu za kwao asiwezi mruhusu akae kwa madhabahu ya kweli, asiwezi mruhusu akae kwa madhabahu iliyo na Mungu. Wanataka akae kwa madhabahu tu, bali hakuna Mungu. Pigia Yesu makofi.
Amen. Thank you, Jesus. Asante Bwana.
Sema nimechoka na madhabahu za kwetu za kunihangaisha.
Nimechoka na madhabahu za kunihangaisha.
Zimehangaisha dada zangu, zimehangaisha ndugu zangu, zilihangaisha wazazi.
Nimehangaisha, nimehangaisha dada, nimehangaisha.
Sema kutoka leo Bwana, nikumbuke, unifungue kutokana na madhabahu za kwetu.
Kutoka leo Bwana, nikumbuke, unifungue kutokana na madhabahu za kwetu.
Haleluya!
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Yes, huyu amechoka. Huyu amechoka na madhabahu za kwao. Weka tu hapo. This is opportunity. Huh? Just this is opportunity. Sema nimechoka na madhabahu za shosho za kukaa, zimetutesa ya kutosha.
Nimechoka na madhabahu za shosho za kukaa zimetutesha.
Kutoka leo Bwana Yesu niondolee.
Kutoka leo Bwana Yesu.
All of us, we are rich spiritually. In spiritual realm, all of us, we are rich. All of us, we can have cars. How many believe they can drive? Unaamini unaweza endesha gari?
Ndio.
Sisi wote tuko na baraka za marriage. Ni watu wangapi wanaamini? Hallelujah.
Amen.
Sisi wote tunaweza kupanda ndege with a different reason. Wangapi wanaamini?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sisi wote tunaweza soma na tusomeshe mpaka graduate. Ni wangapi wanaamini?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sisi wote tuna vipawa ambazo ni za kipekee kutoka kwa Mungu. Ni wangapi wanaamini?
Amen.
Uliza jirani, shida ni nini basi?
Shida ni nini basi?
Nangojea kujibu.
Seated. Yeah? Hello?
Hello.
You are there seated and you know the problem. This is the hour that we are going to break all those altars. Not only for your life, even for your mother's house. We are going to declare those altars of sicknesses, diseases, poverty, calamity after calamity. Today is their day. Hizo madhabahu zinazozuilia marriages kwa nyumba zenu, hizo madhabahu zinazuilia amani kwa nyumba zenu, hizo madhabahu za limitation, hizo madhabahu za uchawi, hizo madhabahu za uganga, hizo madhabahu za umaskini. Unaweka biashara inafungana, unaweka biashara inaanguka, ukaweka ya pili ikaanguka, ukila chochote unainua kinaanguka. Natangaza kuanzia leo, asitastawi tena, asitastawi tena.
Jina la Yesu.
We are going to raise the altar of the Lord.
In Jesus'
And those altars belongs to your ancestors.
Oh yes.
They are going down. Sema sitaanguka leo.
Sitaanguka leo.
Simama mahali uliko. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa Yesu.
Hallelujah.